Endelea, ikafika saa ya kukemea mapepo. Wale watoto wakawa kama wanaigiza. Si kapepo kakalipuka katikati ya watoto. Mchungaji wa mapepo yule akakazana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hapo kulikuwa mchanganyiko. Yule pepo akawa anagaragara na anachanganyikiwa. Ghafla kapepo kakatoka, na mimi nikashangaa imekuwaje? Na ilinishangaza sana. Walikuwa ni vijana wadogo wadogo wanafanya kama maigizo, lakini katika michezo yao wameweka na kajukwaa, nafikiri yule mtu alikuwa amepanga tutofali tu pale kwenye eneo lile. Kwa mmoja akawa amepanga kajukwaa, wakawa wanafanya kama wanaofanya wachungaji wanavyohubiri. Mmoja akahubiri, akahubiri, akasema namleta sasa yule anakwenda kuombea wagonjwa, mje mbele. Kwa wengine wakawa wanakuja kama kweli wagonjwa, wanaigiza. Kumbe ndani ya pale yuko mmoja mtoto ana mapepo. Wakati wanaongelea jina la Yesu, muujiza wa kalipua pepo lilikuwa ndani, na mtoto yule akaanza kushughulikia ile pepo. Hata mimi nikashangaa, mbona kama amevaa ujasiri? Nikasema bila shaka kwa wakati huu sasa, bila shaka Roho Mtakatifu aliingia ndio ya mtoto yule, akasababisha mmoja kati ya watoto afunguliwe. Alafu sisi tunaopita njiani tushuhudie uweza wa Mungu. Mimi nikashuhudia, nikaamini, kumbe inawezekana. Maana tukasema yamkini anaigiza, lakini baadaye tukatika kuangalia katika hali fulani, sema hapana, angekuwa anaigiza singejitupa tupa kiasi hichi na vile alivyokuwa anaenda. Lakini niliuona uwezo wa Mungu ndani ya mtu. Sema uwezo wa Mungu unakaa ndani ya mtu kwa makusudi ya kuyatimiza mapenzi yake ili kumpa nafasi ya ushindi.